Wanasema nyinyi kufuzu inaweza ikawa shughuli, na hata baadhi yenu pia wana Simba. Ndio maana mnaitana bwana, inabidi twende tukafuzu. Na hata tumemsikia meneja wa habari Ahmed Ally anasema ukitoa umuhimu wa mchezo na mambo mengine mengi, hata heshima ya Simba pia kama ikitokea timu ikashindwa kufuzu makundi, mnaweza mkawa mmejipunguza sehemu. Unadhani kwa nini watu wana hiyo hofu kwamba bana tupo 50-50, au wewe uone kama mpo 50-50?
Asante. Mimi binafsi kwenye mechi inayofuata Jumapili siwezi kuweka 50 kwa 50.
Kwa nini?
Nitakuwa nakosea mpira na nitakuwa nakosea pia klabu ya Simba. Kwa sababu sisi na wao Yanga au na wao Gongowazi ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna rekodi nzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja umejengwa kwa ajili yetu. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho kinanipa kiburi mimi kama Jabiri ni kufanikiwa viongozi wa Simba kuweka fitina, kuwangoa Yanga, kuwapeleka visiwani na Tanzania bara kubakia wenyewe. Na Mungu akipenda Jumamosi Yanga wakicheza, Jumapili bahari inaweza kuchafuka wasirudi mpaka Jumatatu.
Kwa hiyo mnahofia Yanga wakiwa mjini?
Hatuhofi, tumewaondoa tu kwanza kabisa Dar es Salaam hapa, tumewapeleka visiwani. Hicho cha kwanza ni moja ya fitina ambayo
Kuna muda shughuli huwa inanoga mtani akiwepo.
huyu sio mtani sasa. Huyu sasa hivi ni adui. Yaani ameenda mbali. Unajua mtu ambaye anakuchonganisha na mtu ambaye umemsajili, anakuchonganisha na akupigie kelele kwenye media, huyo mtu ni adui basi.
Kwa hiyo Yanga sio watani wenu tena.
Mimi binafsi, lakini kwa wengine washabiki wengine wa Simba, mimi najizungumzia mimi kama mimi. Mimi binafsi naona sio watani, ni maadui kwa sasa. Kwa hiyo tutapambana nao kwa adui. Ndio watu wamefanikiwa kwanza kuwatoa nje ndani ya jiji la Dar es Salaam kuwapeleka visiwani. Sio kama ameenda kule amependa. Ni moja ya fitina ambayo tumeifanya. Waende wakakae kule, wafanye mambo yao kule, watuachie uwanja wa Benjamin Mkapa tufanye yetu na sisi. Kwa sababu sisi ndio wenye jina letu la Mwakarobo.
Hivi kwa hiyo Jabiri, jina lenu Makarobo, kwamba nyinyi wazee wa robo.
Mwakarobo ina maana lazima nifike robo.
Kwa hilo jina ulikubali kumbe. Wenzao walitaki.
Kwa sasa nalikubali. Kuna kipindi naweza nikalikataa.
Unaweza kawa mwaka nusu.
Sio mwaka nusu tu peke yake. Mwana finali.
Mwana finali. Hapo umetaja kuwaondoa Yanga. Unadhani kama leo Yanga na wenyewe wangekuwepo town wangeubonda kesho Benjamin Mkapa, nyinyi mngekutana na ugumu Jumapili
Kwanza acha na ugumu tu peke yake. Hata hapa yenyewe kwa kuna fujo. Si wangejileta hata hapa kwenye studio kubwa kama hii.
mjini hapa? Pasinge kalika.
Ingekuwa saizi unakuta ni mzozo nini na nini. Umeelewa? Lakini tumeweza kufanikiwa kuwaondoa, ndio maana hata hapa studio tuko wenyewe tu tuna enjoy. Si ndio manake? Manake Simba bado inasafiria zile sera zake. Unaposikia sera ya ubaya ubwela, blaza, hii sera unaiona tu kwa sababu inatamka tamka, lakini ni nzito. Hata mzee wangu anajua hapa, hata mchungaji anajua. Hii sera imeenda hadi kwenye mioyo ya washabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga imewaingia. Ndio maana kila wanaposhika wanaona hapatoshi. Sasa sisi tukaona tuwamalize kabisa na hii sera, tuwapeleke visiwani ili waende huko. Kwa hiyo ili game ya Jumapili tufanye tunalotaka sisi.
Ili mpate
Blaza, mimi nakuhakikishia sijaupenda leo mpira wala sijaanza kesho. Lakini kwa asilimia 99 Simba makundi kombe la shirikisho.
Unavyozungumza umewataja kwamba Yanga sio mtani tena, ni kama adui, na umewaombea mpaka TMA kwamba hali ya hewa ibadilike, kwamba mawimbi baharini yawe makubwa, washindwe kuvuka.
Kwa na itabadilika tu.
Wewe unaamini Yanga wakiwepo town, yani mtakuwa mna mazingira magumu?
Magumu kwanza mpaka sasa hivi kabla hajaondoka anapata mazingira magumu. Sasa akiwepo je? Nishapata magumu sababu wao, asante, wanatengeneza kwa sababu wao sio watu ambao wamezaliwa kwa ajili ya mpira.
Hayo mazingira magumu wanayatengeneza vipi?
Sio watu ambao wameanzishwa kwa sababu ya kucheza mpira. Ndio maana ukisikia Simba ndio ya kwanza kuvaa sijui jezi sijui viatu, ina maana Yanga ilikuwa ipo. Kwa hiyo watu ambao hawajaanzishwa kwa sababu ya mpira wanakuwa na mambo yao mengine nje ya mpira. Kwa hiyo tukiwagundua hatuwasemeshi, tunawahamisha, tunawatoa. Lakini Asugu ajiandae Jumapili jioni inapofika saa 12 itangaze Simba Sports iko hatua ya makundi.
Jabiri, unaamini kwenye figisu?
Asilimia kama 20.
Unaamini figisu?
Ya, asilimia 20. Sababu filigisu ni moja zile za imani za ushirikina ambazo kama unakumbuka kuna timu moja Tanzania inaongoza kupigwa faini kwa imani hizo hizo. Tukicheza Simba na Yanga wenzetu wanaruka ukuta, TFF wanapiga faini, wanapata heshima mjini. Na ndio maana sasa hivi na sisi Simba tumeamua kurudisha zile kamati. Tuna kamati ya ufundi, tuna kamati ya mashindano, zote zipo.
Aha? Ubaya ubwela umerudi.
Na hao wenyekiti wa hizo kamati sasa. Blaza, acha tu sikutajie majina yao, ni hatari.
Ni hatari vipi? Wewe upo huko?
Mwenyekiti, yani hiyo ilikuwa kwenye mabano hiyo. Lakini mwenyekiti wa mashindano ni Kaburu, mwenyewe unamjua. Mwenyekiti wa ya ufundi, kamati ya ufundi yuko mzee.
Bwana Nyange. Hii ipi sasa? Hii ya kitaalamu au ya ufundi?
Ufundi ni ufundi.
Kuna benchi la ufundi.
Isije kama kamati ya faini za TFF zile.
Kisuga, una haraka.
Mara umevunja nazi kabla timu haijaingia.
Una haraka, utakuja kuomba muda tena.